Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah bana, mwaka 2023 umekuwa ni mwaka ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, lakini pia umekuwa ni mwaka pekee ambapo umeweza kuibua vipaji vingi sana vya wanamuziki wengi kutoka hapa Tanzania, lakini pia baadhi ya wasanii wamekuwa wakipata shows mbalimbali na wamekuwa wakiachia project ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana katika digital platform zote. Sasa leo nimekuletea chart ya nyimbo 10 bora ambazo zimekuwa na streamers wengi katika digital platform zote, yani tukimaanisha kwamba tumejumlisha namba zote katika mtandao wa YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify na kupata total streamers wote katika hizo digital platform zote. Nimekuletea list ya wasanii 10 pamoja na nyimbo zao ambazo zimefanya poa sana kwa mwaka huu uliopita 2023. Kama tunavyojua sasa hivi tupo mwaka mpya 2024 na leo ni tarehe 8 ikiwa ni siku Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwaka 2024. Yeah bana, nitaanza kukusomea list kuanzia namba 1 mpaka namba 10, twende pamoja. Bana, namba 1 ni Harmonize, nyimbo yake ya Single Again ikiwa ina total streamers milioni 95 na laki tatu. Yeah, yani hapo ni jumla ya viewers kwenye YouTube, lakini pia listeners kwenye Boomplay, Audiomack na Spotify. Na namba 2 ni Enjoy ya mtu mzima Juma Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz ikiwa ina total streamers milioni 87 na laki tisa. Pia total yani hapo viewers, jumla ya viewers wa YouTube, Boomplay, Audiomack na Spotify. Lakini pia namba 3 ni nyimbo ya kwake Diamond Platnumz Yatapita ikiwa na total streamers milioni 80 na laki saba. Na namba 4 ni Mahaba ya kwake Alikiba CEO wa King Music ikiwa na total streamers milioni 69. Na namba 5 ni Sawa ya mtu mzima Jay Melody J Once Again ikiwa na total streamers milioni 64 na laki nane. Damn. Na namba 6 nitasema pia Again ya Jay Melody ikiwa na total streamers milioni 57 na laki nane. Na namba 7 ni Utaniua ya kwake Zuchu the Queen of Bongo Flava ikiwa ina total streamers milioni 51 na laki mbili. Na namba 8 ni Zuena ya mtu mzima Diamond Platnumz ikiwa na total streamers milioni 44 na laki nne. Na namba 9 ni Hani ya kwake Zuchu pia ikiwa na total streamers milioni 39 na laki nane. Na namba 10 ni Nitongoze ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui CEO wa Next Level Music ikiwa na total streamers milioni 36 na laki sita. Damn bana, hichi ni kitu kikubwa sana, lakini pia hizi ni takwimu kama siku zote tunavyojua kwamba numbers don't lie. Yeah, man. Sasa msanii akiwa amefanya kazi na project yake ikiwa na mapokezi makubwa sana katika digital platform zote hizi, siku zote waga namba hazidanganya. Lakini pia ukiangalia mashabiki wamekuwa ni watu ambao muhimu sana kwenye kusupport na kupush career ya wasanii wa Bongo Flava, lakini pia hata katika kupromote kazi zao pale tu atakapokuwa wameachia. Yeah bana, story hizi zote za kijanja na za kinyamwezi unazipata hapa hapa, sehemu yako ni moja tu, BinaTv. So make sure umesubscribe, lakini pia make sure una turn on notification ili mtu wa kwanza kupata details, lakini pia kuwa mtu wa kwanza kupata zile exclusive interview zote tunazokuwa tunakuwekea hapa. So don't miss, don't dare to miss another time. Let's go now.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.